Uthabiti wa kifedha na mafanikio ni malengo ambayo watu wengi wanapenda wayafikie. Lakini watu wengi bado wanajikuta wamekwama kwenye lindi la umasikini. Hali hii ya kubaki masikini mara nyingi haitokani na ukosefu wa kupata kipato, bali inachangiwa kwa kiasi kikubwa na tabia ya matumizi mabaya ya fedha inayokufanya ushindwe kufikia malengo. Kuelewa changamoto ya tabia hizi na kufanya maamuzi ya kupambana kuzivunja ni hatua muhimu ya kuelekea mafanikio ya kifedha. Kwa hiyo, ni muhimu kuzijua tabia hizo. Na kwenye video hii, tutazielezea tabia 10 zinazokufanya uendelee kubaki masikini. Sikiliza hadi mwisho, maana tabia ya 9 ni ya muhimu sana kuizingatia. Tabia ya kwanza inayochangia wewe kubaki masikini ni ile tabia ya kuishi maisha juu ya uwezo wako. Hali hii huwa inatokea pale unapokuwa unaishi maisha ya juu kuliko kipato unachoingiza kila mwezi. Mara nyingi, unajikuta hauwezi kumaliza mwezi bila kukopa marafiki au kuchukua advansi ya mshahara au mikopo umiza ili uweze gharamikia mahitaji yako. Ukiendelea na maisha haya, mwishowe utajikuta hela unazodaiwa na watu zinazidi kuongezeka. Madeni haya yatakufanya ushindwe kuweka akiba au kuweza kuwekeza kokote. Tiba ya tatizo hili ni kujaribu tu kuchagua kuishi maisha yanayoendana na kipato chako ili uweze kuweka akiba na baadaye uweze kuwekeza kutumia akiba zako. Tabia ya pili inayokufanya ubaki masikini ni kutokuwa na tabia ya kupanga bajeti ya matumizi yako. Maana bila kuelewa vizuri pesa zako zinaelekea wapi na kwenye matumizi gani, ni rahisi sana kuwa na matumizi mabaya ya pesa. Pia ni ngumu sana kuweza kuweka akiba. Kazi kubwa ya bajeti ni kukusaidia kutumia hela zako vizuri. Bajeti inakusaidia kujua matumizi yako na kukusaidia kujua namna ya kuyapanga matumizi yako kuendana na uhalisia wa kipato chako. Kama una changamoto ya kutoweza kupanga bajeti na hauwezi kuishi kulingana na bajeti zako, basi una nafasi kubwa ya kubaki masikini. Kujua matumizi yako ya msingi na kupanga bajeti inayoendana na kipato chako ni muhimu katika mkakato wa kujikwamua na umasikini. Tabia ya tatu inayokufanya ushindwe kuachana na umasikini ni kutokuzingatia suala la kuwa na tabia ya kuweka akiba. Kama hauoni umuhimu wa kuweka akiba, yakitokea majanga au dharura, lazima utakuwa unajikuta kwenye hali ngumu mara kwa mara. Shida zitakuandama mpaka pale utakapojifunza kuweka kiasi cha fedha pembeni kutoka kwenye malipo unayopata, aidha kwa ajili ya dharura au kwa ajili ya kujenga mtaji. Iwe unataka kufungua biashara au unataka kuajiriwa, ni muhimu kuzingatia tabia ya kuwa unaweka akiba pembeni ili uweze kupambana na umasikini. Usipokuwa na akiba, pia fursa nyingi za uwekezaji zitakuwa zinakupita, kwa maana hauna mkononi fedha ya kuwekeza. Usipokuwa na akiba, unakosa hata fursa ya kujiendeleza kwa kulipia mafunzo mbalimbali na kuwekeza katika maarifa yako. Tabia ya nne inayokufanya ubaki masikini ni kuwa mtu unayefanya manunuzi kwa mihemko. Manunuzi ya mihemko yanakufanya ununue vitu bila kuangalia uhitaji wa vitu hivyo kwa wakati huo. Kununua vitu ambavyo hauvihitaji sana kunamaliza kibubu chako, kuna kufanya usiwe na kiasi cha pesa pembeni kwa ajili ya dharura. Manunuzi ya mihemko pia yanakufanya ushindwe kuishi kulingana na bajeti ulioipanga na kukubakisha kapuku. Tiba ya tatizo hili ni kujaribu kuwa makini unapokuwa unafanya manunuzi ya vitu. Hakikisha unajitahidi kuwa unanunua vitu ambavyo ni vya msingi na ulazima kwanza, ili kiasi kingine uweze kukiweka akiba. Maana akiba itakulinda siku ukiwa na dharura, na akiba ya kuiweka muda mrefu inakupa mtaji wa kufanyia uwekezaji. Tabia ya tano inayokufanya ubaki masikini ni kutokuzingatia umuhimu wa kuwekeza kipato chako. Kuona kuwa ni hasara kununua viwanja, hisa, vipande au hati fungani za serikali ni hasara zaidi kwako kuliko unavyodhania. Kadri muda unavyokwenda, matumizi huongezeka kwa haraka zaidi ya kipato chako. Ni muhimu kuwa na uwekezaji utakaokuwa unakuwa haraka zaidi au sawa na ukuaji wa gharama za kuishi. Lakini ni ngumu pia kujua namna nzuri ya kuwekeza kama huna maarifa ya namna ya kufanya uwekezaji wenye tija. Na ndiyo maana kuepuka kupata elimu za kifedha ni tabia ya sita inayokufanya ubaki masikini, hata kama unapata kipato kikubwa. Watu wengi hawachukui muda kujielimisha kuhusu mambo yanayohusiana na pesa na uwekezaji, jambo ambalo husababisha watu wengi kuwa na usimamizi mbaya wa fedha zao na kupelekea wengi kupoteza hela zao. Kuelewa jinsi ya kupanga bajeti, kuweka akiba, kuwekeza na kudhibiti madeni yasiyo ya msingi ni muhimu kwa mafanikio yako ya kifedha. Bila na ujuzi huu, ni rahisi mtu kufanya maamuzi ambayo yanamzuia kuendelea kifedha. Kwa hiyo tiba pekee ni kukazania kupata maarifa haya na kuendelea kujifunza kila siku kadri unavyokuwa unawekeza na kusimamia hela zako. Tabia ya saba ambayo inakufanya ubaki masikini ni kuwa na madeni umiza. Madeni yenye riba za juu na madeni ya kausha damu huishia kuwa mzigo mkubwa wa kifedha kwa mtu. Malipo ya riba hula kipato chako na kukuacha na kiasi kidogo cha kuishi, cha kuweka akiba na cha kuwekeza. Utatuzi wa changamoto hai ni kujitahidi kuanza kulipa madeni yako kwa kuanza na madeni ya riba ya juu kwa mpangilio hadi utakapomaliza madeni yote. Maana unapokuwa na kipato chako chote, kinakupa uhuru mkubwa wa kupanga mambo yako ya kifedha. Tabia ya nane inayokufanya ushindwe kuachana na umasikini ni kuwa tabia ambayo haiwazi kesho. Kushindwa kupanga kwa ajili ya siku zako za usoni, iwe ni juu ya kustaafu, juu ya kununua nyumba au lengo lingine lolote la muda mrefu, kunaweza kukufanya ushindwe kufanikiwa kifedha. Unapokuwa unaishi leo, ni muhimu kuifikiria pia kesho yako. Ni muhimu pia kuipanga kesho yako ili ikifika uishi vizuri. Maana bila kuwa na mipango, ni rahisi kutumia pesa zako zote kwenye mahitaji ya leo na ukasahau kuwa kuna kesho inayokuja. Tabia ya tisa inayokufanya ubaki masikini ni kuishi maisha kwa kuiga wengine wanavyoishi. Maisha ya kuishi kwa kuangalia wengine mara nyingi hukusababishia matumizi yasiyo na lazima na madeni. Ili ujikwamue na umasikini, ni muhimu kuzingatia malengo yako binafsi ya kifedha bila kutoathiriwa na tabia za matumizi za watu wengine. Tabia ya 10 na mwisho inayokufanya ubaki masikini ni mtu kuwa mwoga wa kufanya maamuzi. Kusitasita kufanya maamuzi sahihi ya kifedha kunachelewesha kutekeleza maamuzi muhimu ya kifedha kama kulipa madeni, kuweka akiba kwa ajili ya dharura au kuwekeza. Tabia hii inaweza kukugharimu kama utaendelea nayo kwa muda mrefu. Kadri unavyochelewa kufanya maamuzi sahihi, na ndivyo inavyokuwa vigumu kufikia malengo ya kifedha na kukuza utajiri wako. La msingi kufahamu ni kuwa kuondokana na tabia hizi mbovu za kifedha ni muhimu ili kuboresha afya yako ya kifedha na kusonga mbele kuelekea mafanikio ya kifedha. Kwa kuishi ndani ya uwezo wako, kuishi kwa bajeti, kuweka akiba, kuwekeza na kujielimisha kuhusu fedha za kibinafsi, unaweza kuepuka mitego inayowafanya watu wengi kukosa mafanikio ya kifedha. Mafanikio ya kifedha hayahusu tu kiasi unachopata. Yanahusu pia jinsi unavyosimamia na kukuza pesa zako kwa busara.